Mambo makubwa hayo kufanyika. Mimi niseme cha kwanza, zipo nidhamu na siri ambazo serikali imezitumia.
Naam.
Niseme nidhamu kadhaa. Cha kwanza ni ile political will, utashi wa kisiasa. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anafahamika ni kiongozi ambaye tangu akiwa naibu waziri, tangu akiwa of course, tangu akiwa mwalimu alikuwa mtu makini sana kutaka wanafunzi wajifunze, wanaofahamu historia yake. Lakini ukija kwenye nafasi zote alizotumikia serikalini, ni mtu ambaye popote alipokuwa alikuwa anaonekana, anachokifanya, ajenda yake inajulikana. Sasa hiyo ndio nidhamu ya kwanza ambayo imetusaidia katika kipindi cha miaka 3 kati ya 10, kama Mwenyezi Mungu atamjalia kuendelea nayo, ni kipindi cha miaka kifupi sana amefanya hayo mambo makubwa. Kwa cha kwanza ni kwamba alikuwa na msimamo wa wazi kuhusu maisha ya watu. Anatambua wananchi wanakuwa wanalalamikia rushwa, watu walikuwa wanalalamikia huduma mbovu. Kwa hiyo ni mtu alikuja anajua kero za watu, akaanza tu kufanya kazi badala ya kukaa kujifunza watu wana shida gani. Hakuhitaji kusoma vitabu, hakuhitaji kusoma ripoti yoyote. Ametoka kuwa mwalimu akiwa anajua kero za maisha ya mtu wa kawaida kabisa, akapanda kuwa waziri mdogo katika sekta ya ujenzi, akaona jinsi ambavyo fedha nyingi za serikali zinaliwa kwenye miradi, miradi haikamiliki. Alifukuza watu wengi sana kipindi chake akiwa waziri wa ujenzi. Akapelekwa kwenye samaki, akafurukuta huko tena, watu wakaona nyavu zinavyoshughulikiwa, ardhi akafumua.
Yeah.
Sasa ni mtu aliingia akiwa na dhamira ya wazi. Lakini nidhamu nyingine ambayo alihakikisha anaitumia ni kwamba matumizi ya serikali. Serikali yetu haina kipato kikubwa, bado ni nchi changa kwa maana ya kodi tunazokusanya bado hazitoshelezi kila ambacho tunapaswa kukifanya. Lakini yeye akahakikisha basi kile kidogo kitumike ipasavyo. Ndio maana unaona tumekwenda kwenye hatua nyingine ngumu sana, na mimi nasema ni ngumu kwa maana ya ngumu, kwamba kwa nini unalipa watu ambao hawapo kwenye kazi? Kwa mfano tukaondoa wafanyakazi hewa. Kuna watu walijitengenezea pale, kuna mtumishi jina ABCD ana akaunti ABCD, kumbe hayupo. Kwa cha kwanza ilikuwa ni kuhakikisha pia matumizi ya fedha ndogo tulionayo yanakuwa matumizi sahihi. Sasa wameondolewa wafanyakazi hewa, kuna wenzetu wengine wakawa wamejisema ana cheti cha elimu fulani, kumbe naye hana, ufanisi wa kazi haupo, kelele zinakuwa nyingi, kumbe watu wamejaa tu serikalini.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni discipline nyingine au nidhamu nyingine aliitumia kuhakikisha matumizi ya fedha za umma yanafanyika. Cha tatu na ambacho cha msingi katika utekelezaji, na ukisoma nchi zote duniani ambazo zimefanikiwa, moja ya nidhamu ya kufanikiwa kwenye kutekeleza miradi na kuboresha maisha ya watu ni kuhakikisha mnakuwa na mfumo wa ufuatiliaji wa utekelezaji.
Naam.
Ukisoma historia ya nchi kama Malaysia, nchi kama Indonesia, zote zilikuwa karibu sawa na sisi miaka 60 ya 70, wao wakaamua kutoka huko sasa. Wakasimama kwenye kuhakikisha wanachokipanga wanakisimamia, wanakitekeleza. Mheshimiwa Rais Magufuli katika miaka hii 3 ameishi kwenye namna hiyo ya maisha. Anaposema tutahamia Dodoma, leo hii watu tuko Dodoma, na niwajulishe rasmi wenzangu wananchi wa Hai, mimi binafsi niko Dodoma tayari. Kwa hiyo ni mtu anasema, anafuatilia na anatekeleza. Alipokuwa anazungumzia tutajenga treni, tutajenga njia ya reli ya kisasa na treni, nimezungumza. Kwa sasa watu hawalali, wako kazini. Alipokuwa anasema nataka Tanzania ya viwanda, leo hii tuna viwanda zaidi ya 3,000. Kuna vijana wameanza kupata ajira. Kuna viwanda kama vya vigae kule Pwani vimeshaanza kazi, vijana wamepata ajira. Kuna viwanda vile vya kuunganisha matrekta vya Usus vimeanza kazi. Anaposema anasimamia, na ndio maana sisi idara ya habari tuna kauli mbiu yetu tunasema tunatekeleza. Lakini pia tuna kauli nyingine tunasema tunaahidi, tunatekeleza. Hii ni serikali ya kazi, ni serikali ya kusema, kusimamia na kutekeleza. Ukiniuliza kwa kifupi, hayo ndio ambayo ukiangalia kwa miaka hii 3 yamechagiza mno. Ni vitu tulikuwa na serikali huko nyuma sawa na viongozi, lakini kuna nidhamu fulani fulani lazima tukiri kwamba zilikuwa zinakosekana. Kwa sasa tumetibu huo ugonjwa, Tanzania inakwenda mbele. Swala la pili uliuliza?
Ni kuuliza unajisikiaje sasa mtu anaposema kwamba anapoinuka anasema kwamba hakuna kinachofanyika na yani haoni hivi vitu vyote ambavyo vinafanyika, unajisikiaje? Na ikiwa wewe unavifahamu kwa sababu ni msemaji wa serikali.
Unajua iko hivi, kwanza lazima sisi kama serikali, kama alivyosema hapa mwenyekiti wa chama cha maafisa habari, lazima sisi kama serikali kwanza tuseme Tuyaeleze haya, na kama tunavyofanya sasa, tunatumia njia mbalimbali, tuko kwenye mitandao ya kijamii, tunatumia magazeti, tuna vipindi. Kwa lazima serikali yenyewe iseme inachokifanya, na kwa kweli wananchi waone, waonyeshwe, sio kusema, ni zaidi ya kusema. Watu waone kwenye TV, wasikie kupitia redio, lakini vile vile kule mtaani wayaone. Unaposema umejenga barabara, basi watu waione, wapite, waone kwamba hii barabara ilikuwa na mashimo, sasa hivi imekuwa lami nzuri. Tunaposema miradi ya umeme vijijini, sio takwimu tu. Mimi leo ninaposema tumepeleka meli hizo za kisasa za mizigo Ziwa Nyasa, kila mtu wa maeneo yale anaona MV Ruvuma ipo, MV Njombe ipo. Nafikiri serikali hii sasa ndio inakwenda huko. Kwanza tunasema kueleza tunachokifanya, lakini pia tunaonesha. Kuna watu kwa mfano walipinga wakati zinakuja ndege, ile azma ya kuleta ndege za mwanzo Bombardier, lakini wao wamezipanda. Sasa wakati fulani kwa hiyo nasema kanuni ya kwanza sisi lazima tuseme, tuonyeshe, tutangaze. Lakini cha pili, watu wanao uhuru wa kusema chochote. Ya, zipo kanuni za sheria kwamba usimtusi mtu, usitukane na hayo ya kusambaza uongo. Kwa hiyo wakati fulani ni uhuru, watu wanasema, lakini mi nafikiri sisi kama serikali tuna wajibu wale wanaolalamika na kudhani hakuna kitu kuendelea kuwaonyesha na kwamba unapoiona London ya leo, unapoiona New York ya leo, Tokyo ya leo, Beijing ya leo, magorofa, madaraja, mabarabara, kuna watu hawakulala kufanya hicho unachokiona kule. Kwa hiyo waseme, lakini wajue. Mimi nawasisitizia kitu kimoja. Serikali hii sio ya kusema, ni ya kutenda. Sasa wao wabaki wanasema, sisi tunatenda.
Okay. Ni.